Pazuri.
Hapa pazuri sana.
Sasa nawe kwani kunileta siku zote hizi mbona unaleta leo?
Sasa mami, hii si ndo maana surprise jamani, eh? Hmm?
Haya bwana. Sasa hapa wanafanya nini hapa?
Hapa feri, hapa sehemu ndo ya kupotea samaki, watu wakitoka na samaki huku wanachukua hapa, ndio samaki sema mtaani unaziona nyingi, wanatoa hapa.
Mm.
Hii feri ndogo.
Ah, kumbe.
Feri ndogo. Unajua hata mitumbo hii ni kwa ajili ya watu kuwekea samaki.
Mm. Kweli hatari. Fakala kubwa jamani.
Kuzuri umepapenda? Eh? Twende ukakae hata kwenye zile boti.
Ah, wewe mimi hata siendi.
Twende bwana, acha uoga bwana.
Ah, bwana mimi naishia tu hapa hapa.
Twende bwana. Basi hapo hapo.
Mtoka naogopa.
Twende hata kusimama tu hata.
Ah, kama kusimama tu sawa, lakini mtoka naogopa kweli.
Ah, twende. Unakuwa mwoga kama nini bwana? Eh? Sasa unaogopa nini? Ah, wewe kwani unaona kuna mambo bwana?
Ah, we wanatokeaga tu wale. Mimi mwenzio mwenyewe sina kibonge, hata siwezi kujizuia.
Sogea bwana karibu uone hata mitumbo. Hiyo mitumbo ndio utalii wa ndani huo.
Utalii wa ndani mitumbo.
Sasa unaogopa nini? Alafu umeona ile daraja? Linaanzia kule mpaka kule tulikotokea kule.
Ah,
Hii daraja ni refu kweli kweli.
linaonekana tu.
Alafu usije ukaona hapa ukaona kama ni kina kidogo.
Mm.
Hapa parefu hapa.
Sasa kama pale mbona yule pale anaendesha vile? Inaonekana kama maji mafupi tu hayo.
Wewe pale parefu mamangu. Si kina hasa maeneo haya. Haya parefu kweli kweli.
Maeneo haya.
Hapa parefu hapa. Na hii daraja bwana limesaidia sana.
Mm.
Hii daraja? Ah, daraja limesaidia sana. Hapa zamani kabla hii daraja watu walikuwa wanavukia hapa na feri. Unatoa shilingi zako 200 unavuka, unafika ng'ambo, unaendelea na safari. Hii daraja limesaidia sana. Yaani mimi nakumbuka kipindi kile hapa zimetokea ajali nyingi sana za mapantoni.
Kweli.
Hapa wameua watu hapa wewe.
Jamani ya Rabi. Ah, kweli ndio maana likawekwa lile linasaidia.
Yaani tushukuru tu. Hii daraja yani zamani ilikuwa hatari. Kwendo hivyo. Sema nini? Tusogee hata pale upate kushika hata mitumbo.
Ah,
Je, kushika mitumbo wewe unaijua ile?
Uzuri wake hapa kuna choo, unaweza kupiga flash kila
Eh? Eti blaza. Mitumbo unaijua?
Mitumbo ndio faida ya baharia.
Ah, twende. Wenyewe ndo wavuvi wenyewe. Eh? Unakuwa muoga kama.
Niache bana.
Sasa fikiri hakuna mambo hapo kule mbali.
Mimi naogopa. Ah, wewe umeshaniambia zamani hapa watu walikuwa wanakufa.
Twende basi. Siku hizi watu watatu. Siku hizi umeona hamna tena.
Sasa kwani ndio nakufanya nini kwa sisi wavuvi?
Twende bwana.
Mimi naogopa mwenzangu aka.
Ah, twende. Usiogope basi.
Sasa tukafanya nini? Mimi nimekwambia naogopa.
Hakuna basi tunaishi hapo tu. Ah, njoo hata hapa.
Wewe na
Shika hata mtumbo sio kushika.
ah, mimi najua lakini sijawahi tu kushika.
Unaujua hapo wewe hujui huo. Basi sogea hapa. Sogea.
Kwa sasa mimi nifanyeje?
Wewe unaujua hapo.
Usi mtumbwi.
Hmm?
Kwa sasa nifanyeje hapo?
Mimi nataka usogee tuone hata mazingira. Si umeona kuna mpaka kuna samaki kidogo kidogo. Hivi.
We muongo, mbona sivyo?
Kimekimbia, kimeshakimbia. Kimeshakimbia.
Bwana inatosha, twende kule juu mimi kaliona.
Mpaona bana? Ndio tulikotoka kule chini.
Eh. Lakini ni pazuri sana. Unajua mazingira yamekaa vizuri sana kwa ajili ya kupiga picha.
Hapa pazuri kweli.
Eh, wenyewe watu wengine hawaogopi. Ona kama yule kule.
Hizi kazi zao hizi mbona? Zile ndo kazi zao. Yaani wewe ndio utaogopa ila yule mwenyewe hawezi kuogopa.
Wewe bwana rudi njoo mwenzio, mimi nimesimama tu hapa lakini nilikuwa naogopa. Ukidondoka kule.
Ah, naye bana acha uoga bana. Nini wewe?
Ah, sio uoga bwana.
Hem, sogea bana.
Sija kukukosa niache. Mimi nasimama zangu tu hapa.
Umeona sasa?
Mm.
Hizi hapa. Hizi na sola zikifika usiku zenyewe automatic huwa zinajiwasha.
Kumbe.
Eh, wewe ulijua labda ikifika usiku kutakuwa kiza hapa?
Hamna, lakini hivi tu naonyesha kama sawa basi na akasema nilikuwa sijui. Hapa kidogo tu nikuulize kama wanaishia wapi.
Hizo ni automatic zinajiwasha. Fika saa 12 zinajiwasha. After asubuhi zinajizima zenyewe.
Basi sawa.
Umeona mpenzi wangu hapa?
Nimepapenda kiukweli, basi wewe unaleta mara kwa mara wewe.
Eh?
Pole.
Ah, usijali. Usijali, japo kina kama usijali. Mimi nitakuwa nakuleta kila siku. Unaonaje?
Sio kila siku lakini mara kwa mara, yani hata kila wiki.
Mara kwa mara.
Aileen shoga yangu.
Naambia shoga yangu, udugu wangu.
Karibu tena. Ngoja nikachukue mkeka.
Udugu wangu.
Karibu tena.
Ambia shoga yangu.
Kwanza mbona umechelewa shoga?
Nilikuwa na kazi pale nyumbani, ndio maana nimechelewa kufika hapa.
Kwa hiyo wito wangu mimi ukauona sio bora bora hizo kazi zako.
Ah, shoga yangu. Naanzaje kukudharau wito wako tena? Kama unavyojua mimi na wewe.
Haya sasa dada. Si unajua shughuli yangu inakaribia?
Najua nasawaje kwa mfano.
Kama unavyojua udugu wangu, mashoga zangu wote nahitaji mje kwenye shughuli. Kama unavyonijua hapo Bishakila, nafungaga kitaa tena.
Shoga yangu, yani kama nakuona siku hiyo.
Sasa shoga yangu, jambo la msingi kuu nilokuitia hapa. Kama ulivyojua, kama ulivyosema kwa ana wewe unapajua. Maana kila nikimpigia simu bishoga yule anipokelee.
Napajua.
Sasa nilikuwa nataka utoke hapa mguu wako ukamuelekeze huyo ana. Shughuli yangu inakaribia, nataka tufunge kitaa. Kama unavyojua tena.
Ah, shoga yangu hapo tena. Kwa ana napokaa sasa napajua. Nikitoka hapa kwa ngolo zangu nikizinyanyua hapa moja kwa moja mpaka kwa ana.
We.
Ah, sitaki kupoa shoga yangu.
Usinipagawishe tena. Sasa mama, unachelewa.
Naanzaje?
Maana nataka niingie ndani nikachomee simu yangu chaji hapa, nianze kuwatafuta hao watu niwape taarifa watu wengine. Maana nataka nifunge kitaa. Kama unavyonijua Bishakila, nimejaa tele kama pishi mama. Nenda shoga yangu, maana unachelewa unavyozidi kukaa hapa.
Shoga yangu. Hey, yaani usiniambie.
Haya shoga, ngoja nikachome simu yangu chaji hapo tena niwape taarifa hao watu wengine.
Ah, shoga yangu.
Tena nenda shoga yangu, niletee taarifa mapema nijue wangapi wanakuja wangapi hawaji.
Shoga yangu, ndugu yangu, sijali mimi tena.
Haya shoga. Yaani shughuli itakuwa pambe, ndafunga kitasha kila mimi. Ngoja niingie ndani nikachukue simu mimi.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Nimekuja baada ya Shakila kaniagiza nije kwako shoga yangu. Maanake kila kikupigia simu upokei.
Muda mwingi anakuwa tu busy na shughuli za nyumbani, si unajua tena.
Ah, ndio simu usipokee shoga yangu. Mume wako kupigia simu upokei.
Ah, basi atanisamehe kwa hilo.
Ndio nakuja kaja kaniagiza, maana akasema marafiki zake wote wahudhurie. Kama unavyomjua Shakila shoga yangu. Apoi. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Kanituma kaniambia marafiki zake wote wahudhurie kwa birthday yake.
Mimi nimekusikia shoga yangu, lakini sidhani kama naweza nikahudhuria kwenye hiyo birthday.
Kwani
Si unajua nimeolewa mwenzio, na kama unavyofahamu ndoa ni kifungo. Kwa hiyo mwenzio nipo kwenye kifungo hapa, siwezi kwenda popote. Na mume wangu hapendi kabisa masuala ya shughuli shughuli haya, yaani hataki hata kusikia. Kwa hiyo ndio hivyo mwenzio, siwezi kuhudhuria kwenye hiyo shughuli, atanisamehe bure.
kwa shoga yangu inaonekana unamwendekeza sana mwanaume, si ndio? Yaani unakosa kwenda kwenye shughuli ya Shakila kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume sio mtu shoga yangu. Na mwanaume sio wa kumwendekeza. Eti kila kitu anachokisema ukifanya. Sio, unanielewa ndugu yangu? Sema muendekeze mwanaume, utagombana na marafiki, utagombana na ndugu. Upo? Eti kila kitu anachotaka mwanaume basi umtendee. Kila kitu. Yaani mpaka wazazi wako shoga yangu unaweza ukagombana nao kwa ajili ya mwanaume. Unaweza ukamfanyia mwanaume anachokitaka na bado akakusaliti, akakuchiti na akakuumiza pia. Wanaume sio wa kuendekeza. Yaani huwezi ukakijua anachokitaka mwanaume na hata mwanaume mwenyewe ajui anachokitaka shoga yangu. Haya, tuone labda ukawa mwalimu wa kwanza kumfundisha mwanaume akatulia.
Aileen, inawezekana wewe unawajua wanaume vizuri sana kuliko mimi, lakini ninachokijua mimi, hakuna mwanaume mjinga ambaye anachukua tu maamuzi haraka haraka akagombana na mpenzi wake, mwisho wa siku akaachana.
Alafu labda tu nikwambie kitu. Mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na mimi siko kabisa miongoni mwa wanawake wajinga. Na ndio maana nampenda mume wangu, namheshimu na ninamsikiliza. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa kwenda kwenye hiyo shughuli pasipo yeye kuniruhusu. Na nimeshakwambia tayari mume wangu mimi hataki kabisa masuala ya shughuli. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho mume wangu hataki mimi nifanye. Kwa hiyo kama unaenda shoga yangu, wewe nenda tu kaniwakilishe.
Imekuwa hayo. Haya, ngoja niende nikawahi maandalizi maana mashamsham kama yote. Shoga yangu.
Haya, mimi sikusindikizi, lakini nenda kama tuko pamoja.
Haya, imefika hiyo.